Hakuna mwanadamu aliye mbaya kwa asili. Hakuna mwanadamu ambaye anakuwa amezaliwa na ubaya. Yaani mtoto anapokuwa anakuwa hafahamu kitu chochote, anakuwa ni empty, yani ni sawasawa na karatasi nyeupe ambayo haijaandikwa chochote. Manake kuandikwa kunategemea matumizi yake baada ya kuchukuliwa kitaandikwa kitu gani, na chochote kitachoandikwa ama chochote kitachochorwa, kiwe kichafu ama kisafi, kile ndicho ambacho kita itafsiri ile karatasi muonekano wake. Vivyo hivyo hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa ni mbaya. Ubaya ni matokeo ya mazingira ambayo tunakulia ama tunayaishi. Watoto wengi wanakuwa wanaharibika ama tunakutana na mazingira ambayo wengi tuliharibika ni kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vimetuzunguka, mazingira ambayo yalikuwa yametuzunguka. Vivyo hivyo ni vema sana kama unataka kuwa na namna njema, basi uhakikishe eneo la kwanza ambalo unalizingatia ama unalishughulikia ni eneo la mazingira, kwa sababu kwenye mazingira ndimo ambamo tunakutana na taarifa mbalimbali, tunaona vitu vingi ambavyo kwa hivyo ndivyo viliweka msingi wa uharibifu kwenye maisha yetu. Una mtoto nyumbani, una ndugu nyumbani, msingi wa kwanza wa uharibifu utakuwa ni mazingira ambayo huyo mtoto wako, huyo ndugu yako anaishi wapi, nani anashirikiana naye, nani anakuwa anahusiana naye. Hao ndio wana jukumu kubwa la kujenga maisha yake kwa namna iliyo njema ama kuyaharibu maisha yake. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo ina namna ya kujenga ama kuharibu maisha ya mtu ni mazingira. Mazingira ndiyo yana mchango mkubwa kuharibu ama kuyajenga maisha yako ama maisha ya mtu mwingine yeyote ambaye unamfahamu ama anaweza akawa yuko pamoja na wewe. Hivyo ni kusii shughulikia eneo la mazingira, nini unakiruhusu ukisikie, nini unakiruhusu ukitazame, ama namna yote ambayo unaruhusu ikuzunguke, wapi unakaa, nani unashirikiana nao. Hao ndio waliokuwa sababu ya kukugeuza ama kugeuza ndugu, mtoto ama yeyote awe hivyo alivyo.